Sasa mwanzo kabisa, kwanza huku cha kwanza huku mwanzo inabidi uweke umakini mkubwa, sababu huku ni vitu virahisi na vitu simple, lakini tutakapofika huko mbele zaidi inakuwa vina maana kubwa, kwamba hauwezi ukaja kuelewa vitu vya mbele sana wakati hujaelewa vitu vya wapi, vya hapa mwanzo, japo ni vitu vidogo vidogo.
Mm. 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 Sure. Ya nyuma. Sure.
Sasa kitu cha kwanza tutakachoanza kusoma ni trend.
Mm.
Kitu cha kwanza,
Mm.
market nature inakuwaga na series za impulse na correction. Hiyo ndo market nature, kwamba huwezi ukakuta market ina comprise labda impulse tu au correction.
Mm. Mm. Mm.
Ninaposema impulse ni zile big move kwenye soko
Mm.
na correction ni zile move ndogo ndogo sokoni.
Umesema zile nani impact?
Impulse ni zile big, yani zile big move, zile move kubwa sokoni, hizo ndo impulse.
Yeah.
Alafu ya unaweza uka take note. Alafu correction ni zile move ndogo ndogo sokoni.
Yeah. Mm.
Hicho ni kitu cha kwanza. Hapo nakuwa namaanisha hivi
Mhm. Mm.
kwamba umeona kama hapa hii move kubwa ndo impulse, alafu ka move kadogo ni correction, alafu tena hivi ni impulse.
Eh. Mm. Eh. Wapi? Hebu rudi hapo.
Yani big move ndo impulse. Kwa kama hapa hizi move kubwa ndo impulse, then haka kama hivi move vidogo ndo correction.
Eh. Eh. Eh.
Mfano kama hapa hii big move ni impulse.
Eh. Eh. Hiyo ni impulse.
Kwa hapo ndo kitu
Mhm.
kwa hiyo kwamba soko market nature inakuwa nini? Ni series za impulse na correction. Hawezi ukakuta hata siku moja kwamba soko eti likawa ni impulse tu au limenyoosha tu au yani haiwezekani.
Sure. Mm.
Lazima kuwe kuna hizo series.
Sure. Mm.
Pia unaweza ukaenda kwenye certain time frame ukakuta kwamba ni impulse tu.
Mm.
Let's say kama ukienda 1 hour, umeona kama hapa ni impulse tu, ila lazima ifuate correction
Mm. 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 Sure.
au lazima ifuate small move of the market, umeona?
Mm. Sure.
Alafu unaweza ukakuta kwamba kwa mfano kama hapo ukaona hii ni impulse tu hii area, ila ukienda kwenye low time frame ukakuta kuna series za correction na impulse nyingi tu.
Mm. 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 Sure.
Umeona kama hapo nilipo pamaki, ukienda let's say 15 minutes, umeona kuna correction hizi zile small move.
Mm. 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 Sure. Yeah. Mhm.
Hiyo ni concept ndogo ya kwanza. Sasa kama market nature ni series ya impulse na correction, kwa
Mm. Impulse na correction. Mm.
hiyo tunakuwa na kitu kama hichi: impulse in case of downtrend, then correction, unakuta tuna followed by another impulse, then correction, unakuta impulse, correction.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kitu kama hichi.
Correction. Mm.
Kama ni kesi ya uptrend ni vice versa ya nini, ya downtrend, kwamba unakuta ni impulse, correction, impulse, correction, hivyo inakuwa ni series za hivyo.
Mm. Yeah, downtrend, yeah. Mm. Correction. Mm. Mm.
Hizi correction mara nyingi zinaenda in opposite direction, ikiwa namaanisha kwamba kama tumetoka juu, mara nyingi kama tumetoka juu tunashuka chini, correction mara nyingi inakuwa ni ya kurudi juu, then ndo tunaendelea chini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inakuwa correction inaenda in opposite direction mara nyingi, ila sio constant.
Mm.
Mara nyingine unakuta inaweza ikawa ni impulse alafu then correction fulani ya hivi ikaendelea chini, au mara nyingine ni flat nini, flat correction kama hivi, inakuwa sio ya juu ya chini.
Mm. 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 Mm.
Umesikia haka?
Hapa nakupata kaka.
Hasa
Mhm.
kitu kingine ni kwamba tunaposema trend, unakuta ili tuite trend lazima kuwe na series za highs na lows.
Mm. Mm. Mm.
Nikiwa namaanisha hivi, let's say kama ni kesi ya uptrend, tukiwa tumetoka hapa chini, ngoja nichore vizuri, japo nachora kama as an illustration tu.
Mm. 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 Sure.
Ikiwa ni kesi ya uptrend, let's say tumetoka Hapa chini tukapata impulse.
Mm. Mm.
Tukitengeneza correction
Mm.
kama ni uptrend, inabidi tutengeneze series za highs na lows. Kwa hapa itakuwa ni high, hapa itakuwa ni low ya kwanza, tume create high.
Mhm.
Tutakuja kutengeneza low chini, tutakuja ku create nini?
Hai. Mm.
Another high.
Hai. Mm.
Then tukija kutengeneza correction nyingine, tunakuta tunatengeneza nini?
Mm.
Another low, then tutakuja kutengeneza high.
No.
Mara nyingi hii low hapa
Hai. Mm. Mm.
haiwezi ikashuka ika exceed hii low ya kwanza kama ni uptrend.
Mm. Kwamba mara nyingi,
Hii yani sio hapa tumetengeneza first low tuka create high, kwamba tunaposhuka chini corrective hatuwezi tukaya kuzidi hapa
yeah, sure. Hai. Mm. Yeah, sure.
in case kwamba tuko kwenye uptrend. Ila pia hii second move tuta exceed hii point ya nyuma ili tuite hii ni uptrend, ila hii correction haiwezi kaja ikazidi hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Vile vile hata tunakoelekea kwamba tutatengeneza hivi, hii haiwezi kaja ikazidi hapa, kwamba hata kama ikishuka sana basi itakuja kuishia hapa hapa.
Mm. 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 Na kuendelea. Mhm. Mbona kupata?
Kwa lugha nyepesi au lugha simple, naposema kwamba market ina comprise series of highs and lows kutengeneza trend, au lows and highs kutengeneza trend.
Mm. Mm.
In case of uptrend inakuwa ni hivi
Mm. Mm.
hivi.
Sure.
Kwa hiyo hizi ni high low, high low, high low hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Umeona sasa kwenye jinsi sisi tunavyo trade methodology yetu, either uta take trade pale trend inapoanzia au utatake trade at continuation.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo tutakuja tutaanza kusoma vitu vyote. In case of downtrend ni vice versa ya nini?
Mm.
Ya uptrend, kwamba itakuwa tuna series ya highs, ya lows na highs kama hivi,
Yeah, uptrend. Sure.
ikiwa namaanisha kwamba tukitengeneza low tukatengeneza higher low, the next low inakuwa more lower than the previous low.
Mm. Mm. Hai. Mm. Mm.
Kwa maana tukishuka hivi kama hivi moja tukapanda, low ya pili inakuwa ni kubwa, yani tunaenda mbali kuliko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Pia tukija kurudi hatuwezi kuexist yani kupanda zaidi ya hapa. Tunaruhusiwa kwenda juu whatever, ila hatuwezi kuzidi hapa.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na kitu kama hicho. Ninapoongelea kuzidi, siongelei zile wicks, naongelea full body candle closure.
Mm. Mm.
So nipata ninavyosema hivyo? Kwa ninapoongelea yani kuzidi ni kwamba ni hivi, kama nasema haitozidi hapa, inaruhusiwa kwenda juu whatever inavyotaka, ila hairuhusiwi kufanya nini?
Mm.
Kufunga candle juu, ila zile wicks zinaruhusiwa kwamba inaweza ikaenda juu, ila then ikaja kushuka chini.
Nakupata kaka.
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaposema kwamba market ni series za highs na lows, sasa hauwezi ukakutana na illustration kama ile mimi nilikuonyesha, yaani hauwezi kukutana na mchoro kama ule mimi nilikuonyesha pale. Utakutana na soko kabisa, umeona, ambayo inakuwa kidogo inaweza kawa na utofauti. Kwa hiyo let's say kwenye sehemu kama hii unakuta kama hivi tuna low, tuna create high, low, tuna create high, tunakuja low hivyo. So umeona hivi? Ndio kitu kama hichi nilichokuwa nakuambia. Kwa hiyo nikisema let's say kwamba unapotengeneza low, ukatengeneza high, ukaja ukatengeneza low, hii high inayofuata haitakiwi kuzidi hapa. Ni kama hivi. Hapa tulikuwa tuna low, tuka create high, tuka create another low. Nikisema haitakiwi kuzidi hapa, ndio kama hapa sasa nilikuwa nakuonyesha kwamba haitakiwi kuzidi wapi hapa. Si umeona imeenda juu, imespike, lakini mwisho wa siku imerudi ndani.
Mm.
Ndio kitu nilichokuwa namaanisha hapo.
Mm. Mm.
Mpaka hapo sijui utakuwa umenipata.
Hapo umenipata kaka? Let's take another pair. Kwa mfano labda tuangalie kaka, nasemaje
Hello. Unasikia kaka?
hapo? Nakusikia. Nikawa nasema kwa mfano tuangalie pair nyingine. Umeona kaka? Halo.
Unasikia kaka? Kaka,
Nakusikia.
ilikuwa imenanili, yani ilikuwa nimetoka, umeona ilikuwa nimetoka tena. Sasa unajua umeniacha wapi? Kuna sehemu ulikuwa unaniambia kuna sehemu ulikuwa unanielekeza, sijui ungerudi nyuma kidogo kama nanili, kuna sehemu ulikuwa unanielekeza umeniacha kidogo.
Kuna pair hapa nilikuwa nakuonyesha, ilikuwa tunaiangalia hii.
Hapo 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 hapo.
Nikawa nakuambiaje kwamba ninaposema market ni series za highs na lows ni kitu kama hichi, kwamba hapa tunatengeneza low, si ndio? Tunakuja corrective tunatengeneza nini?
Yeah, sure.
High. Tuna drop low, tunatengeneza high, low, high, low.
High, low. High.
Umeona? Ya kushuka chini zaidi. Sasa nikawa nakuambia kwamba ninapokuambia kama market ni downtrend, let's say tukawa na impulse alafu correction, followed by impulse correction, nikawa nasema hii haiwezi kuzidi hapa, kwamba kama tuko downtrend haiwezi kuzidi hapa, itafika tu maeneo fulani itaendelea kudrop, ila inaruhusiwa kufika hadi huko juu, ila tu haito close above this area hapa.
Correction, impulse. Itarudi.
Ndio nikawa na kuonyesha example hapa hivi hapa kwamba simuona hapa tulikuwa tuna series za low, tuka create high, tuka create low, high, tuka create low. Sasa kupanda imepanda, imespike juu, ile imekuja imefunga nini ndani, ikaendelea kudrop.
High.
Umenipata hapo?
Hapo nishakupata, hapo nishakupata kaka.
Ndio kana kuambia kwamba twende kwenye pair nyingine tujaribu kuangalia mifano mingine. Kama nimekuja nimefungua pair hii hapa kwamba ninaposema market in series za highs na lows ndio kitu kama hiki hapa pia, kwamba high low, high low, high low, high low hivi,
Yeah, sure. Na Rose. High, low. High, low. High, low.
umeona?
Yeah.
Ko ndo kitu kama hicho. Sasa another thing ni kwenye concept ambayo nilikuwa nakuelekeza hapo mwanzo, ili tukienda huko iwe rahisi, kwamba market tunaona tuna series za highs na lows kama hivi
Yeah. Yeah, sure.
in case of uptrend, si ndio? Sasa kusema kama tumeshift kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend, inabidi to break previous highs and lows, nikiwa namaanisha hivi.
Kwamba hii ndo previous high na hii ni previous low, tuzi break. Kama uliniquote mwanzo, nilikuwa nakwambia kwamba let's say tuna series za highs na lows kama hivi. Kama tupo kwenye uptrend bado hatutakiwi kuja ku break below this low hapa. Sasa ili kusema hii trend imeshift kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend, inabidi tu break nini? Low. Na hapo ongelea ku break as I told you before ni kwamba inatakiwa full body candle closure na sio zile wicks.
To break low.
Kwa to break hii high hapa na hii low hizi. Ndio tunasema tumeshift nini? Trend kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend.
Trend. Kwenda kwenye low trend, down trend, yeah.
And that is a vice versa to shifting from downtrend to uptrend, kwamba unakuta tuna series za highs na lows kama hivyo. Inatakiwa to break above, ndio tutasema tumeshift from downtrend to uptrend,
To uptrend.
nikiwa namaanisha kwamba endapo ingekuwa bado tupo kwenye downtrend, tuna series za highs na lows kama hivi, tusingekuja tuka close huku juu, tungeendelea kutengeneza nini? More lows. Ila kwa kuwa tumeshift ndio tukaja tukafanyaje? Tukarise hivi juu. Mpaka hapo sijui utakuwa umenipata.
Hapo nishakupata mwanangu, hapo nishakupata.
Ngoja tuangalie few example kabla ya kufanya nini, ya kuendelea. Let's say kama kwenye hii pair hapa, si ndio? Ilikuwa tuna series za nini? Za highs na lows kama hivi unavyoona.
Up lows, yeah.
Series za highs na lows kama hivi unavyoona. Ila kitendo cha si kuja ku break hivi chini, tume break hizi previous highs and lows.
Tukavunja.
Hapo ndio tunasema tumeshift kutoka kwenye hii uptrend hapa kwenda nini? Kwenda kwenye downtrend.
Kwenye downline trend. Yeah. Ila Mister,
Ndio.
hello. Ukiwa katika time frame kubwa tu ama kwenye time frame hata ndogo?
Nakusikia. Yani that is in any time frame, even 1 minute time frame.
Ah.
Yani kuanzia monthly mpaka mwisho.
Okay. Okay, hamna shida.
Hapo umenipata kwenye mfano.
Hapo nishakupata.
Let's check,
Cha msingi hapa ni kubreak hichi na hii, kwa mfano kama ilikuwa ni low tena ni ilikuwa ni low up low, kwa mfano ukisha break hapo hichi kitu ndo na change direction, si ndivyo?
Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine. Kwa mfano, let's say cheki mfano kama huu hapa, kwamba hapa tulikuwa tuna series za highs na lows hizi hapa, si ndio? Kitendo cha siku break hivi, tume break hizi previous highs and lows hapa, tunasema tumeshift nini? Tumeshift hii trend kutoka downtrend kwenda kwenye uptrend.
Direction.
That is the confirmation. Ngoja tuangalie pair nyingine. Kwa mfano pair ambayo tumezitrade tuko nazo recently hizi hapa, kama hii hapa, kwamba kitendo cha kutengeneza hizi series za highs na lows hapa, tulisha term hii as nini, as trend. Pia kitendo cha si kupata hii break hapa hadi huku chini, tume break hizi previous highs and lows hapa, moja kwa moja tukasema tumeshift kutoka kwenye uptrend kwenda kwenye downtrend.
Uptrend tena kwenye row.
Umenipata kaka?
Hapo nishakupata, hapo nishakupata.
Ko ndo kitu kama hicho hapo.
Umeona, let's say kama hii hapa, hii pair.
Mm.
Umeona kama hii pair hapa ilikuwa tunatengeneza nini?
Mm.
Series za highs and lows hapa,
Yeah. Hizi ya highs. Yeah.
so umeona,
Mm.
then tuka break hii leo cha ku break tu hizi previous highs and lows, tuna confirm kwamba tumeshift trend kutoka kwenye hii uptrend hapa
Next Yeah. Mm. Mm. Mm.
na kwenda kwenye nini? Kwenye downtrend.
Kwenye low. Mm.
Umeona, na ndio kitu kilichotokea, tulienda wapi?
Mm.
Chini. Kwa hiyo hiyo ni indication ya kwanza kwamba tumefanyaje, tumeshift trend.
Mm. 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 Mm.
Mpaka hapo kwanza, kama kuna swali.
Mpaka hapa hakuna swali mwanangu, hapa hakuna swali.
Ya nitafute pair ambayo sijafanyia chochote iwe rahisi. Sasa kama mpaka hapo hamna swali, tuendelee.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa tukiwa tuna series za highs and lows kama hivi,
Mm.
si ndio? Alafu tuka break previous highs and lows, umeona hizi hapa tukazi break, nasema kwamba tumeshift from uptrend to nini?
Yeah, sure. Mm. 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 Mm.
To downtrend.
To downtrend. Mm.
Sasa kama tumeshift from uptrend to downtrend,
Mm. Mm.
what to do ni kwamba kitu cha kwanza kama tulivyosema mwanzo kwamba market inakuwa na series za impulse na correction.
Mm.
Hizi za kwenda juu kama hapa unakuta ndo impulse then correction, impulse correction.
Mm.
So unajua hapa nimefanya kama illustration tu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo pia hii movement itakokuja ku break hapa, ku break hizi highs and lows, I mean hizi hapa,
Mm. Mm. Mm.
hizi previous highs and lows, hii move
Mm. Mm.
hii hapa itakuwa ni impulse,
Mm.
na hii itakuwa ndo first move ya hii nini, ya hii down trend ambayo ndo wenyewe trend.
Mm. Downtrend. Mm.
Sasa kinachofuata hapa automatic ni nini?
Mm.
Kwa sababu market ni series ya impulse na correction, kinachofuata hapa ni correction.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hii correction inakuja kuishia hapa kwenye hii nini, kwenye hii higher high,
Mm. Mm. Mm.
hii previous high.
Yeah.
Kwa hiyo itakuja mpaka hapa hivi, then itafanyaje?
Mm.
Itaendeleza na nini? Na itaendelea na trend.
Itashuka na downtrend.
Kwamba hii ndo first move.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa ni correction, then inakuja another move.
Mm.
In case
Mm.
of downtrend to uptrend is the same case. Kama inakuwa tuna series za highs na lows kama hivi, then tume break previous highs and lows, ambao previous highs and lows ndo hizi hapa,
Mm. Sasa ni hizi hapa. Eh.
hizi hapa. Kwa hii first move ita now,
Mm. Sasa mm.
hii first move ndio itakuwa ndo impulse yetu.
Endelea, endelea, maana nakuuliza swali.
Hii first move ndo impulse yetu, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo tutakapopata correction itakuja kuishia hapa kwenye previous low hapa.
Sure.
Kwa hiyo kwenye kushift from uptrend to downtrend tuna test ile nini, ile last high, ila from downtrend to uptrend tuna test ile last low.
Mm. Eh.
Last low, I mean last low before break ya hii nini, ya hii previous highs and lows ambayo pia tunaweza kuita structure.
Mm. Mm. Mm.
Niulize swali.
Mm. Sasa unaona hapo ilipo break hapo kwenye hapo previous hii hapa ambayo ime break hapo, si ndivyo?
Kaka. Hii hapa.
Halo, unanisikia? Eh, hapo hapo.
Nakusikia.
Sasa sisi inatusaidiaje kwenye kuweka order?
Sasa baada ya ku break hivi tunajua sasa kwamba tumesha shift from downtrend to uptrend, si ndio?
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo automatic tutaenda kufanyaje?
Mm. Mm.
Kutest, yani tutaenda kutafuta entry ya kubuy kuliko kusell.
Mm. Mm.
Sababu hauwezi ukawa una sell hali ya kuwa unajua upo kwenye uptrend, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo utatafuta opportunity ya kuendelea na uptrend. Kwa hiyo hii opportunity ya kuendelea na uptrend, hii correction inakuja kuishia hapa kwenye hii last low hapa, kwenye hii previous low iliyokuwa broken, na hapa ndio tutakapokuja kuchukua position zetu,
Mm. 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 Mm.
hapo ndio tutakapokuja kuwekea order hapa.
Hapo.
Ila yani this is just a basic concept. Kuna vitu vingi sana tutakuja kuvisoma zaidi huko mbele.
Ehe.
Kwa hiyo hapa ndio tutakapokuja kuchukulia order yetu. Na hapa tutakapoweka nini?
Hapo nisha
Position.
position. Hapo nisha kupata, hapo nisha kupata.
Ja tucheki mifano michache hapo ndio utanipata vizuri zaidi.
Mhm.
Ja tucheki mifano michache. Yaani hii kama nilivyokuambia ni any time frame tunaweza tukafanya nini?
Mm.
Tukafanya consideration.
Mm.
Umeona kama hii Euro USD ni mfano wangu pendwa sana, napenda sana kuutumia. Tulikuwa tuna series za highs na lows kama unavyoona.
Mm. Mm.
Then tukawa tuka break hadi huko chini. Kwa hiyo tukawa tumejua kwamba tumesha shift from nini?
Mm. To low to up.
From uptrend to downtrend.
From down to downtrend, yeah.
Kwa moja kwa moja tunajua tunakuja kutest nini hapa.
Mm. Mm.
Sababu hii ndio last high yetu ambayo ilikuwa broken.
Mm.
Kwa ndo hapa hivi.
Mm. Mhm.
Kwa jina hii tunaita invalidation.
Mm.
Hii price hapo.
Mm. Mm.
Invalidation point. Hiyo sehemu ndio inayokuja kuwa fanyaje? Kuwa tested.
Mm.
Na hata kwenye ule mfano tunataka kuangalia hapa ilikuwa ni Euro CAD.
Mm. Mm. Mm.
Hii hapa.
Mm.
Hii ni the same case kwamba ilikuwa ni kitu kama hichi.
Mhm.
Ilikuwa tuna series za highs and lows kama hivi.
Mm.
Then tukapata break kwenda chini. Kwa hiyo ile previous high hapa ndo nini?
Mm. Mm. Mm.
Ndo invalidation point yetu. Kwa hiyo hapo ndo panakuja kuwa entry.
Mm. Entry.
So unaona what happened hapa?
Eh, nishakuelewa hapo.
Kuna pair, let's say kuna pair moja tulitrade sana last week ilikuwa inaitwa pair gani?
Okay.
Ilikuwa sijui Euro NZD ilikuwa. Ngoja nicheki nikumbuke hapa. Ilikuwa USD CAD. Na hisi unakumbuka.
Mm.
Ni trade almost move zote.
Ni mm.
Ngoja nikate ili nikuonyeshe hiyo price.
Mm.
Ilikuwa ni
Angalia hizo Instagram, angalia Instagram.
nakumbuka ilikuwa ni hapa hivi, umeona? Kwa hiyo kilichokuwepo ni kitu kama hichi hapa, kwamba ilikuwa tuna series za highs na lows kama hivi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Then tukaja tukafanyaje?
Mm.
Tuka break.
Mm.
Kwa hiyo entry yetu sinakuwa ni previous high, previous lows.
Mm.
Kwa hiyo previous lows ndo hapa hivi.
Previous low. Mm.
Si umeona hapa?
Mm. Eh.
Ilikuwa ni low, high, low.
Mm.
Then tukapata move ya kubreak.
Mm.
Hapa ndo nini?
Eh.
Ndo entry ilikuwa, au hapo ndo entry yetu.
Entry. Mm. Eh.
Kwa mpaka hapo nahisi kuna kapicha fulani hivi
Mm.
itakuwa umeshaanza kufanya nini? Ukapata.
Ukapata. Mm, sure.
Ndio.
Na hapo nishakupata, hapo nishaanza kupata mwana.
Na hata huku juu pia tulikokuja kuchukulia ile sell position ilikuwa ni the same thing, kwamba tulikuwa na kitu kama hiki hapa.
Mm. Eh. Mhm.
Hapa.
Ilikuwa tuna series za highs and lows kama inavyoonekana.
Eh.
Sasa kama hapo ndo kitu kama hicho, nikiwa na maana hii, hizi za juu zote zimelingana, si ndio?
Eh.
Kwa hapa kwanza nikuulize wewe, hapa previous highs and lows zitakuwa ni zipi? Maana hizi za juu zote zimelingana. Hapa nikuulize hilo swali. Hello brother.
Eh.
Nasema hapo kwa hiyo structure previous highs and lows hiyo unavyohisi hapo itakuwa ni zipi? Unanisikia kaka?
Ilikuwa imetoka kidogo. Hapo hapo tayari, hapo tayari.
Nasemaje
Eh. Tuendelee, tuendelee hapo, nishaingia tayari, tuendelee.
kwamba nilikuwa nasema kwamba hapa kwenye hii structure unavyoona previous highs and lows ni zipi?
Eh, yeah.
Halo,
Nakupata hapo, nakupata kaka, nakusikia.
nakuulizaje
Eh.
kwamba kwa hii structure hapa
Eh.
ona previous highs and lows ambazo zimekuwa broken ni zipi?
Ah, zo kwa broken hapo ni hizi hapa.
Unaweza ukafanya annotation.
Hapo utaniona?
Fanya annotation, nenda kwenye option alafu annotation. Annotate.
Kwa hapo kwenye peni peni hapa.
Hapo hapo kwenye option alafu annotation.
Ah, nanili, yaani naona vilivyovuja ni hapa. Kuonyesha kwamba oda yetu ambayo tunawekea hapa.
Sasa zifute nikuonyeshe.
Eh. Eh. Nifute. Sasa hapa nafutwaje tena mwanangu?
Hapo hapo kwenye option alafu annotation. Kuna option ya kufuta pia.
Nikibonyeza hii mbona nigomea hapo kwenye
Umeona, angalia hapa mimi nikuonyeshe. Umeona hapa annotation? Alafu hii clear.
Clear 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 hapo naona clear haipo kaka.
Angalia tu vizuri.
Hebu tuendelee tu, nitaelewa tu hapo.
Sasa nilichokuwa nataka nikwambie na concept nilikuwa nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba umeona hizi candle hizi
Eh. Eh.
zenyewe pia tunaziconsider as highs and lows. Sio tu kwenye, kwa sababu kwenye hii time frame, ukienda kwenye low time frame hizi ni series of candles yani.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hizi pia tunazifanyia consideration. Umeona hizi candle hivi? So umeona hizi? Hapa zikaja zikalingana.
Naziona, naziona. Eh.
Tunazifanyia consideration ikiwa inamaanisha kwamba
Eh.
kwenye sehemu kama hii last, hii pia ni higher high na higher low, ila lastly, yani zile za mwisho ni hizi hapa. Hapa hii ndio ya mwisho, sababu hizi za juu zimelingana. Kwa hiyo hii ndio ya mwisho.
Ah, hiyo ndo ya mwisho.
Kwa hiyo hii ya juu zote tunazitemu as nini? As a single, yani kama single high yani.
Hai.
Ndio tuka drop chini moja kwa moja.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo ndo entry kuja kuchukua hapa.
Eh. Hapo nikupata kaka. Eh.
Umenipata eh?
Hapo nimekupata.
Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine.
Hapo nimekupata. Ehe.
Hii annotation ungeweza kuifuta ingekuwa vizuri.
Hebu ngoja nijaribu kuifuta hapo. Peni. Eh, mbona unachafua zaidi tena?
Hapo hapo kwenye option alafu annotation.
Yaani hapa unajua ni aje? Hapo kwenye option ya peni hapa, umeona kwenye peni hapa?
Sasa mimi sioni ninachokifanya huko.
Inaniletea eh?
Hebu nenda hapo kwenye
Ah, mimi najua natumia simu eh.
unatumia simu.
Eh,
Hebu nenda hapo kwenye annotation afu nitajie hizo option zilizokuwepo.
kuna peni, kuna highlight, kuna arrow, kuna kara, kuna ela sela.
Hamna annotation.
Hamna notation hapa.
Sasa hii mbona ndio ulichora ndio ilikuwa umefanya annotation. Ipo bana.
Mhm. Wewe niangalie tena. Eh, hapa sasa
Hata kwenye simu option ni zile zile.
naona hapo ina haya mambo tu kakangu.
Okay, basi tumalizie.
Eh.
Ko ngoja kuonyesha mifano mingine
Mm.
kwenye hizi previous price.
Mm.
Si umeona kama hapa hivi. Let's say tuna hii series za highs na lows hivi, si ndio?
Eh. Eh. Mhm.
Then tuka break.
Mhm.
Ko nikisema ku break ni hii structure hapa ambayo ndio ilikuwa ndio ya previous highs and lows.
Mhm.
Ndio tumefanya ndio tume break.
Eh.
Kwa hapa entry point yetu inakuwa ni wapi?
Mhm.
Ni hapo.
Ni hapo. Eh.
Unaona correction ilivyorudi, kilichotokea ilikuwa ni kuguswa tu na kuondoka.
Eh. Aha.
Umeona?
Nakupata, nakupata.
Kwa hiyo hicho ndo kitu nilichokuwa nataka nikuelezee kwa leo.
Mhm.
Japo yani mifano nikuonyesha hiyo.
Mm. Mhm.
Yani mifano ni mingi, yani sijui nikwambieje, ila mifano ni mingi sana.
Mhm.
Mifano ni mingi, nitakutumia mifano mingi na utaandaa mifano
Mm. Hapo nikutumie.
na nitakuwa naendelea pia kukutumia.
Ah, safi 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 safi.
Sasa hiyo ni concept ambayo tumesoma leo, tuta arrange timetable, tutasoma concept nyingine. Hapo kitu kikubwa sasa kwenye vitu vichache kama mwanzo nilivyokuambia kwamba hapa si tumesoma concept ndogo, unatakiwa uifanyie kazi, ufanye practice, ufanye mifano mingi.
Eh. Eh.
Unaposoma mifano unaangalia kwenye previous price kama hivi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa ndo kitu kama hicho.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna mfano mwingine, kwa mfano kuna pia nilikuwa naangalia hapa, ilikuwa ni leo hii hapa, ilikuwa ni jana.
Mm. Eh.
Si umeona hapa ilikuwa tuna series za highs and lows
Mm.
hapa,
Mm.
yaani kwenye hii tu trend ambayo tupo. Kwa nikawa naangalia kwamba hapa hii ni impulse, si ndio?
Mhm. Mm. Yeah.
Nikawa naangalia hapa hatuwezi tukawa ni series of impulse tu, lazima tupate nini na correction, alafu ndio tuendelee kwenda juu zaidi if possible, si ndio?
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nikawa naangalia kwamba hii impulse itaishia wapi, na hiyo sehemu itakapoishia nipate short move kabla ya kupata another impulse.
Mhm. Mhm. Eh.
Kwa hiyo mtu anajua kusema hapa impulse itaishia wapi na correction inayofuata itafuatia wapi. Kwa hiyo nikawa naangalia highs and lows za mwisho ku break kwenye hii current trend hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepata ni hapa hivi.
Mm. Mhm.
Hapa, si umepaona?
Mm.
Na hizi zile line naziweka kwenye board na sio kwenye wicks. Kwa Ndo hapa nikawa nimekuja tu kuchukua ka position kangu tupate move fulani ya kwenda chini before hatujaendelea na more uptrend.
Eh. Eh. Ah. Kwa mfano hapo kaka,
Kwa ndo kaka
umeona hapa pa mwisho mwisho hapa?
hapa
Ah ah, huku huku mwisho kabisa.
hapa
Eh. Umeona hapa ilikuwa ni downtrend ikachange ikaenda na ni uptrend, si ndivyo? Ikawa tena imekuja hivi afu imerushuka hapo. Unaona hapo katikati hapa?
Hapa
Ehe, hapo katikati hapo. Sasa hapo katikati hapo si kama vile nani ilikuwa inatakiwa ilikuwa inaenda juu, si ndivyo? Na hapo imeshaanza kuchange direction, si ndivyo? Inakuja chini. Kwa hiyo ikija chini hapo si ndio patakuwa ndo last move yetu hapo, ndo last nani yetu, si ndivyo?
Hapa hapa
Eh, ah ah, so huku huku juu.
huku.
Eh.
Hapana, yani tunaangalia, hatuangalii, hatufanyi concentration kwenye single area kama hivi,
Eh.
tunafanya concentration ya the whole chart. Kwa yani at least hapa hivi mtu akiniambia last low before hatuja change direction, at least huku chini ndio unaweza kusema ni last.
Eh. Mm. Mm. Ehe.
Umeona hapa?
Eh.
Kwa hapo ndo kitu kama hicho.
Kwa hiyo ikija gote huko chini tunaweza kuweka nani position zetu, si ndivyo?
Kwa hiyo ikifika hapa inakuwa ni eneo safe zaidi.
Ah.
Ila sasa kama nilivyokuambia
Eh.
kwamba yani hii ni basic concept. Kwa kuna vitu vingi zaidi ambavyo unaweza ukaviangalia sasa ndio ukajua kwamba inaweza kuja huku chini au inaishia hapa na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Ah. Sawa sawa. Sasa nitumie mifano mingi, nitumie mifano mingi nisome, niangalie. After that ni nani nikutumie na nini nifanye nini mifano yangu nikutumie.
Yani mifano utaifanya yote kwa pamoja afu utainitumia yote.
Mm.
Yaani utai screenshot afu utainitumia yote, sio kama nitumia mmoja mmoja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Poa poa kaka, siku njema.
Sawa sawa, nitumie mifano hiyo nani hiyo mifano hiyo kaka.
Au kuna swali lolote?
Hamna swali, nitumie hiyo mifano sawa? Hiyo mifano yako ambayo labda umerekodi nyingi, nitumie mifano mingi niangalie. After there na mimi nikundie mifano yangu, baadaye jioni nitakutumia.
Okay, poa poa.
Alafu session nyingine hapo si ni hadi kesho ama jioni?
Jioni hapana.
Kesho.
Tutaongea.
Haya noma, haya noma.
Okay, poa poa.
Okay kaka.